Na furaha.
Yaani mwanangu, njoo kwanza, mimi na shida na wewe.
Naam mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Mimi sijambo.
Amani mwanangu, unasoma kweli shuleni wewe?
Naam. Nasoma mama.
Sasa unapenda kutangaza na watu ambao wanavuta bangi.
Mimi nimekuelewa mama.
Mimi nataka usivute bangi mwanangu, wala usinywe pombe. Mimi nataka usome.
Sawa, kuhusu hilo haina shida. Mimi nitasoma, nitakuwa na bidii shuleni. Ndio hivyo.
Haya mwanangu, mimi nimekuelewa. Yaani hapa maisha tunaishi yenyewe, si umeona mwanangu, vyumba vyenyewe viwili, babako ndo kama unavyomuona mlevi mlevi tu, hata eleweki.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Sasa mwanangu hapa, nenda kwanza dukani kanunue nyanya, na kitunguu na mafuta.
Naam. Haina shida.
Haya.
Wewe shoga yangu.
Mimi niko poa tu, sijui huko.
Utu salama sijui huko.
Nakwambia.
Mbona bize sana kulikoni?
Mume wangu nakwambia kwa ameondoka toka asubuhi, hajaniachia hata mia, ndio maana unaona hapa nafagia fagia narudia rudia hapa.
Na wewe na huyo mume wako. Maisha unaye magumu kuachana naye na kwenda kwa wanaume utaki, sijui upoje.
Mimi kwa wanaume naenda, lakini na mume wangu ndio nampenda, inabidi tu nikome naye hivyo hivyo kwa sababu amenitolea barua kwenu.
Na uishi naye. Kwa hiyo kuhusu mwanao unamsomeshaje na wakati bwana wako mlevi?
Namsomesha, mimi sina lima, unajua kama mimi sasa hivi nalima.
Na ndio kwa maana unapungua shoga yangu, kumbe ndo kazi yako hiyo.
Wewe nakwambia, acha tu. Yaani mimi sasa hivi nalima, napambana wewe.
Ah, sawa bwana, nilikumisi tu kuja kukuona, kwani kutembelea mara moja tu na kuna kitu nataka nikuelekeze.
Niambie rafiki yangu.
Kwa saa hizi kwanza nikwambie au ndio uje tu nikwambie baadaye?
Niambie tu, haina shida. Mimi sina watu wawili tu hapa.
Sawa, nitakwambia kwanza mwanao yuko.
Ameenda shule.
Na wewe naye na mwanao na shule wewe. Sasa sikia nikwambie.
Niambie.
Hapo kati hapo kwenye kijiji cha kati hapo kuna mganga amefika anaitwa mganga nani? Mganga nani? Anasema mganga Kutekenya, unaonaje nikakupeleka ukakaa vizuri na mume wako?
Kwa mganga tena? Hamna bana, mimi siwezi kwenda huko. Labda hata ingekuwa sehemu nyingine, lakini sio kwa mganga.
Ah, shoga yangu dumu na mume wako, maana mimi nakuelekeza nataka nikusaidie, wewe upende kunisikiliza. Ndio kwa maana mimi sipendi kutembea nyumbani kwako na matatizo. Bado nikikuelekeza kitu najifanya sana nampenda mume wako.
Hamna bana, sijui kwanza nifikirie vizuri maana acha tu.
Ah, sawa, unaona sasa tunaendelea kuvaa na madera, wewe unaweza tunavaa magunia ya bei. Wewe unaendelea kuvaa na madera ya wenzako tumepata mwanaume na watoto wanayetuhudumia, mpate mwanaume mlevi.
Wewe
Sijui upoje.
nakwambia mimi jiona la mwaka juzi na nakoma nalo hadi leo.
Na kwa maana kila ninapofika nakukuta umevaa gauni hilo hilo.
Maji vibaya mno. Maisha ni mafupi ya hivi ni ujana. Udumu. Ongeza kazi. Nasemaje? Mwaka huu ndio mwaka kutoboa mimi. Nani kama mimi kwenye house? Walijua kama mimi mbavu vibaya mno. Mama. Nikitoka hapo kwa mama ni kazi unayotumika chakula leo. Mwaka huu mwaka wa mwisho. Amani. Mkangu. Ah, fungua mlango abe wafahitaji. Fungua mlango. Mlango watoto. Mwa kibenje sio mikunje hivyo shida nini? Afu kwa kashi wewe kana mume wako kipenzi hapo. Tabasamu ili kuone uzuri kila mara. Ongea mama.
Mimi sipendi wewe unavyokunywa kunywa pombe, kwa nini unanifanyia hivyo?
Mama, maisha magumu labda lazima ufanye nini? Ujiliwaze. Mimi naumiza kichwa, wewe unakula nini? Maisha yako hapa kwa miaka 20 kwa kuishi.
Umesikia? Umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Vipi anio njaa sasa hamna.
Chakula hamna.
Ufanyaje?
Chakula hamna.
Shika upitie kukizungukia huku unafanya kitu mnako mimi nisikia njaa. Kama uelewi?
Wewe mume wangu unaongea kiurahisi tu, ningechuma vitu kwenyewe ningepika hapa uli unamwaga. Sasa mimi nafanyaje?
Wewe ukigonga wewe ile ni supu. Sasa nasemaje chakula kipo hamna?
Chakula hamna.
Najua chakula kipo, una mtoto wako kifaranga kama amani. Sasa nakwambiaje? Nikiingia nikikikuta nafyagia chote. Shida kwa wanawake wale tumika huko mpata tu nje ya ndoa, mimi nilee hapa nakulea wewe amani kwenu. Umenielewa? Umenielewa sasa nikisema tu kama mkavu. Afu na adabu.
Chakula kipo lakini nimwekea mwanangu Amani.
Hapa fanya nini?
Chakula kipo lakini nimwekea mwanangu Amani kule.
Amani bila mimi akiisha
Nangeishi si ndo mtoto?
mtoto anatafuta nani?
Wewe
Lazima mume ashibe apate akili ambaye anashibaje. Sasa nakwambiaje chakula ni kula kwa nini? Huyo Amani mwaka wake. Umenielewa?
nakuelewa.
Umenielewa? Nataka chakula ndani kueleweka. Ndio njia unajua. Amani. Mama. Baby.
Abe.
Chakula mama, chakula jana. Alafu mzaa. Mimi natafuta mwenyewe unagharamia ili upendeze. Wamanya banya bani ndani nyumba hii. Wewe. Kilikuwa kesho. Kalime miogo kwenu. Eh, sasa ile wako. Na wako elewa. Weka hapo. Wala adabu wewe sasa Mungu wako. Mwana kama kwa chupi wewe. Wewe tabia hiyo. Aushaji. Mbona kidogo hivi? Eh? Wewe shiba hii. Alafu wewe naona hapa nani hamna. Na hapa kwambiaje? Chakula cha amani hapa hamna. Naona? Nimekumuta chote. Wewe na mani wako mwanzo na moja. Mimi uniform anwami hapo mtoto kutekeleza siku mtoto ni taki. Nakwambiaje huyu kwao? Ana baba wa mimi huyu. Eh? Mbona kwa mshabishi mama amani tutakuvunja.
Mama, shikamo.
Marahaba mwanangu, za masomo.
Safi. Baba, shikamo.
Kama kao.
Afya.
Baridi. Mbona wewe wasome hapa kwa masomoni shuleni huko. Eh?
Safi tu baba.
Safi. Wewe jembe wangu unajua tena. Pambana. Sio mwanangu unajua? Sio kaza kujaza choo tu hapa. Pambana mwanangu.
Amani mwanangu.
Naam mama.
Chakula nilikuwekea lakini babako amekula.
Mimi nimekula.
Kweli mwanangu?
Ndio, mimi nimekula.
Haya basi haina shida.
Nilikuwa na Kevin nimepita nyumbani kwake hapo nimekula, nimeshiba.
Ya mume. Nilidhani ndoa ni raha na furaha, tulikula kiapo mbele ya mashahidi. Leo machozi yanatiririka, mapenzi yamekuwa chungu nyumbani. Ndoa yangu, ndoa yangu imekuwa jela, siyo peponi. Niliahidi kuvumilia, lakini moyo